Mama mtu.
Hello baby.
Ndugu yangu, sasa mimi nakutumia message naona ujibu. Nimekumisi, njoo basi.
Yaani hapa sina SMS, sina dakika, sina MB. Niko kama sipo.
E basi tuachane na hayo, ndio maana nimesema njoo basi.
Baby, mimi sina nafasi. Sina nafasi ya kuja huko. Kwanza hata nauli yenyewe sina.
God have mercy upon us.
Sio nafasi, nauli yenyewe sina.
Sasa ungechagua kimoja, una nafasi, una nauli.
Baby, sina nauli.
Nauli ni kwa. Sasa hebu fanya kitu kimoja, wewe azima hata kwa shoga yako au azima kwa mtu yeyote, si tutamrudishia baada ya muda mchache. Mimi nimekumisi.
Really, nigga?
Baby, sina mtu yote wa kumwomba hela, sina. Kwani ningekuwa nesi ningekwambia nakuja jamani, sina. Rafiki zangu wenyewe hawana hela kama mimi. Sina chochote, sina. Sina.
Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaja ukazima hela kokote, hamna namna.
Wewe kwani si unitumie hela?
Ningekuwa nao ningekuwa napiga kelele kweli. Nimekwambia wewe njoo, mimi tutafanya utaratibu, tutakurudishia.
Bana, mimi siji. Sina nauli.
Hebu poa.
Baadaye.
Madirisha ndugu yangu. Nipe alternative mzee. Hapa nimempigia shemeji yako simu. Ananiambia hana nauli. Sasa hivi nauli kweli ndo mtu anashindwa kuja? Nikuachie wewe. Nikutumie tu namba. Hemu haya.
Dada samahani. Najua mimi nakujua lakini wewe unaweza usinijue kabisa. Ila nakupa taarifa hii hapa. TX mpenzi wako kaingiza mwanamke ndani sasa hivi, mweupe na ana makalio. Huo ni utaratibu wake wa kila siku. Sasa mimi kama utaweza sasa hivi nakupa taarifa hiyo, lakini cha muhimu tusitajane. Na kuomba dada usije ukanitaja. Sasa hivi.
Kaka, njoo. Yaani washa. Kuna nini tena?
God have mercy upon us.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Vipi? Mbona sikuelewi sasa? No, unaingia una search search sikuelewi.
Hamna. Tupumzike.
Njoo tupumzike. Nichanganya.
Samehe, nilikudhania vibaya.
Ya, usijali, mimi nashukuru tu kwa kuja.
Asante pia.
Ah, bye.
God have mercy.
Kumbe nauli ya kuja geto hawana, ya kufumania wanayo. Maniga.